Wa West TV.
Na mtazamaji wa West TV, siku nyingine tena tumetembelea tawi la Karume la Unstoppable lililopo Karume hapa jijini Dar es Salaam. Tutakutana na mwenyekiti Saidi tupate kuzungumza yaliyokuwa mengi kuihusu klabu ya Simba Sports Club. Tunaona kuna baadhi ya mashabiki wanaisemea baadhi ya mambo klabu ya Simba, wapo wanaosema uongozi wa klabu ya Simba kwamba ung'atuke madarakani, lakini pia wapo wanaowafuata wanaowataki moja kwa moja wachezaji wa klabu ya Simba Sports Club kwamba viwango vidogo, lakini pia wamezeeka, lakini pia wametoa maneno mengi sana kuhusu wachezaji. Hiyo ni mara tu baada ya kufungwa goli 5 dhidi ya Yanga, lakini pia kutoa sare ya goli 1-1 dhidi ya Namungo. Mwenyekiti huyo hapa ana yapi siku ya leo ya kutueleza juu ya haya yote yanayoendelea ndani ya kikosi cha Simba Sports Club? Mwenyekiti, habari za saizi?
Habari za saizi nzuri.
Kwema.
Kwa jina naitwa Saidi Daudi, mwenyekiti wa tawi la Simba Karume Unstoppable. Leo nilionelea nizungumzie mambo mawili matatu. Jambo kubwa ni washabiki baadhi wa Simba Sports Club kuwazungumzia wachezaji, kuwaingiza wachezaji kwenye siasa za uongozi. Mimi nataka niwaambie wana Simba wote Tanzania nzima na duniani kote, Simba Sports Club inaongozwa kwa mujibu wa katiba. Simba Sports Club inaongozwa kwa mujibu wa uongozi uliokuwepo madarakani. Kama tuliwachagua, tuendelee kuvumilia mpaka wamalize muda wao, na wakiona wao watoshi wataacha wenyewe. Lakini ikiwa kila siku washabiki wa Simba ambao ni mamemba wa media kukaa kila wakati wanaizungumzia Simba mabaya, sisi kama washabiki na sisi kama viongozi wa matawi tunalaani na kusema hivi sasa tuachane na hizi habari. Kani timu gani ambayo isiyofungwa? Na hao wote wanaoitisha hizi media, wanaitisha waandishi wa habari, wanazungumzia haya mambo, hawakuwepo kipindi tunafungwa goli 10. Mbona tulifungwa 10 na Al Ahly, tulifungwa 5 na Al Ahly, tulifungwa 5 na AS Vita. Mbona mkuzungumza? Iweje leo tufungwe na Yanga ndio ionekane mechi kubwa ambayo tumefungwa? Na tungekuwa tumefungwa mtoano kwa bingwa sawa, tumefungwa ligi. Ligi ni kitu ambacho cha kawaida, one mistake one goal, wametuzidi siku hiyo. Sasa kwa nini nyinyi mnaforce wachezaji? Hawa wachezaji ambao leo mnawasema, leo hawa ndio waliowaleteni kombe la FA la ngao ya jamii. Hawa wachezaji leo tunawasema ndio waliokaa bila kufungwa, tumefungwa juzi, ndio walikuwa wanacheza hawa hawa. Hawa ndio waliotupeleka makundi. Tena na Chama ambaye mnamsema sana ndio aliyesababisha kuwatoa wa Zambia. Leo mnaenda kuzungumzia, mnaitisha media, si kuna wachezaji tuwataje, si kuna wewe huyu mchezaji ukimtaja, ulishawahi kumlipia kitu chochote? Au ulishawahi kukaa hata siku moja ukamwambia tu hata hii shilingi 10 yako? Endapo mchezaji amekuja kwa ajili ya kucheza, gombaneni kwenye uchaguzi wenu nyinyi na viongozi, washabiki na viongozi wenu wa matawi. Is up to kwamba wewe mshabiki binafsi unakwenda kuisemea Simba mabaya, unakwenda kuwasemea wachezaji mabaya. Sema fact yako tuelewe unasimama wapi. Unasema mchezaji acheze chini ya kiwango. Alicheza chini ya kiwango kivipi? Mchezaji aliyegoma hata kwenye mechi haingii. Yaani ukiona mchezaji kavaa jezi kaingia uwanjani amecheza, uwezo wake umefikia pale. Kwa nini tunapenda tunashindwa kukubali kwamba kama tumefungwa, tumefungwa, tumezidiwa, basi tumefungwa. Lakini kwa shabiki wa kuwa leo tunazungumzia hili, kesho tunahamia hapa. Mlianza na Mangungu. Mmeona Mangungu hawajibu, hawezi kuondoka, katiba mfate. Mmeona katiba mwezi kutoa, mnakuja kumsema tena. Wachezaji hawatakiwi kuguswa duniani kote. Wachezaji ni watu wabaya sana. Ni sawasawa na daktari uende pale ugombanie kuhusu mgonjwa wako kwamba kwa nini umtibu, kwa nini atamchoma sindano hata afie mbali. Mchezaji anaweza akakuuza, lakini mchezaji anayepambana masaa yote mpongeze. Kani yeye amefurahia kufungwa? Mchezaji anatoka uwanjani analia, wewe useme amefurahi eti ameuza? Hapana, mimi nachowaambia washabiki wa Simba Sports Club, puuzeni maneno ya washabiki wanaohitaji pesa. Puuzeni mashabiki wanaopewa fedha. Hawa wote ni mashabiki ambao wanaopewa fedha. Nendeni mkamseme fulani, nendeni mkamkiongoe fulani. Hakuna kiongozi mzuri mwenye kujulikana kwenye media. Wewe ndio unatakiwa uwe kioo cha kuwatuliza ambao hawaonekani.
wanaoweza kuumizana pembeni. Lakini wewe kama ndio unaoonekana unaitisha waandishi wa habari, unazungumzia eti mchezaji ameuza, sijui nani amekosea, sijui nani amekosea. Why? Kani kipindi unachaguliwa wewe ulikuwepo? Kama ukumtaka basi ndo kapita. Yeye lipite jiwe, lipite nini? Kama ameshachaguliwa kwenye klabu ya Simba ndio kiongozi wetu. Jambo lingine ambalo wanalizungumza watu wanashindwa kulielewa. Wewe unakuja kwenye media unasema ajiuzulu Tiageni. Wewe Tiageni unafikiri kachaguliwa yule? Tiageni kaajiriwa. Kama unavyoajiriwa kwenye kampuni, kwenye media, kwenye kazi hata wewe unayofanya unayoajiriwa. Ameajiriwa yule. Anayetakiwa kumwachisha aone afanye kazi ni aliyemwajiri. Simba inaendeshwa kampuni. Upande kule haukuhusu wewe, wewe ng'ang'ana na upande wako. Yaani yule kama hatoshi, anayetakiwa kumtoa hatoshi ni aliyemweka. Kama mnamtoa yule na mkataba wa kuwekezaji ufe. Mkatafute watu wa kuombaomba. Maanake kama ikiwa mwekezaji yupo, yeye ndo anawajibika kumtoa yule. Sasa tunapoona watu wanafika mbali wanakuambia Tiageni ajiuzulu. Akijiuzulu Tiageni na Mo aondoke ili tulingane sasa. Nyinyi sasa mnaoongea njooni msaidie klabu. Lakini sisi kama Watanzania tunatakiwa tujenge Simba moja. Simba tunaijengaje? Tuweke fakti zetu za kuisaidia Simba. Tushauri. Sisi ndio watu wa kushauri kwenye media tunavyoonekana. Lakini kama sisi tukiwa tuna focus na kusema ni wataje watu wakufuate, sio nifanye hiki watu wakufuate, utatuyumbisha na utawayumbisha wengi wasiofahamu. Kuna watu wako vijijini, wako mikoani, wakimsikia Kisugu anaongea wanajua haya maneno katuma na kiongozi. Wakimsikia Mzaramo anaongea wanajua katuma na kiongozi. Wakimsikia sijui Haji anaongea kitu katuma na kiongozi. Kumbe wala ni maoni yako. Yaangalie maoni unayopeleka yanasaidia nini. Kila siku Mangungu anatuita vikao vya wenye viti wa matawi. Kila siku vikao, kila wiki Mangungu anaita. Kwa nini hatuyasemi? Kwa nini hatuyasemi kwenye vikao? We kama huna uongozi kwenye kikao, kwenye viti wa matawi, mwambie mwenyekiti wako wa matawi, kitu wa matawi katika eneo husika, wewe ndo mwanachama wa tawi hilo, mtume mwenyekiti wako akayaseme. Mangungu utoshi. Tukikaa kwenye kikao cha wenyeviti wa matawi wote, jamani tunaendelea hili, tunashangilia. Jamani tunaenda mechi ya Yanga, tunashangilia. Kwa nini hamyasemi
Utaweza kuipatia huduma safi
kwamba Mangungu kuna 1 2 3?
za aina yoyote,
Tungekuwa tunayasema yote haya yasingetokea, lakini yanaonekana baada ya kufungwa. Tulivyoshinda ngao tungemwambia Mangungu jiuzulu, ngao itutoshi.
zile extension cable pia
Mwaka jana tumekosa ubingwa, mwaka huu tumeshachukua kombe moja. Kuna kombe lingine lipi tumekosa?
na vitu vinginevyo
Mpaka dakika hii nitajie kombe tuliokosa.
ya simu
Tuseme kombe hili tayari tumekosa.
brand accessory
Hapana, hatuendi hivyo. Tu focus na ligi. Niliwaambia kabla baada ya mechi ya Yanga tuachane nayo. Tuhangaike na mechi ya Namungo yako wapi? Kama sio kufungwa sare. Nikiwa na Azam niliwaambia tu focus mechi.
kabisa bila tabu.
Sasa narudia tena.
Hapa tunabandika
Tu focus mechi ya kabingwa, tumebaki siku 12.
500, lakini pia
Siku 12 kwa Mkapa hapa.
kwa simu yoyote uliokuwa nayo njoo
Machinjioni. Amki tunapigwa 5, pigwa 4 kwa uzembe wetu.
maisha yako,
Washabiki waliokuwa bora shindikiza kwa kusema fakti zako. Hasa mchezaji ndo ukimlaumu ndo atajilipia posho. Wewe hujui hata kile wachezaji. Ushakwenda kwa wachezaji kuwauliza, jamani nini shida?
na vitu vinginevyo
Sisi tuko nyuma yenu, tunaumia.
Kazi ni kwako.
Ila wewe unatengeneza mambo yako ya kichwani, unakwenda kwenye media kwa sababu unajulikana, ukiita media zinakuja, unasema hivyo. Media za Yanga, media za Lipuli, media za nani, wewe unamwaga tu ili wayabebe wakaende kuiua Simba.
Unajipatia glass protector
Sababu mchezaji unapomtukana haliziki, sikaje kufanya kazi na yeye anakutegezea sehemu tu cha anakwambia mkataba umevunjika na mimi sitaki kucheza.
kuweza kujipatia huduma safi janja.
Sasa mtu tunaangalia tunapokwenda kwenye hizi tuwe tunafikiria tunachoenda kufanya. Sasa hivi ilikuwa wakati kina Kisugu, kina Mzalamu, kina Haji, kina nani, tuendelee kutuliza. Mbona dada yangu Haji hana maneno mengi? Mbona Mzalamu katulia? Kwa nini tunahangaika na hivi vimiamia ambavyo havina msingi? Tuangalie fakti ambayo tunaenda nayo katika mpira wetu wa Tanzania. Tukisema tu tuna maneno haya, unaita media, unawatukana wachezaji, unaita media, unasema vibaya mwekezaji.
Sasa kunakoendea tutasema kambi ya Jumatano, Kisugu na wenzie njooni muongoze, mlipe posho.
Itapona muda huo huo.
Lakini kila siku mnapokuwa mna focus, mna focus, mna focus. No, hatufiki. Tuangalie sasa hivi tuhamasishane kwenda kwenye mechi inayofuata dhidi ya ASEC. Mechi ya kabingwa tu. Hiyo ndio mechi iliyo mbele yetu. Kizubana kwenye tutafungwa. Sababu si hatu focus kwenda mbele, tuna focus kurudi nyuma. Turudi tu mpaka kwenye ngao. Tuchukue ile ngao tumrudishie Mangungu kombe lake. Tuseme kombe hatutaki. Sababu hadi sasa hivi kombe hata moja hatujapoteza. Hatujajua kabingwa tunapitaje kwenda robo finali. One doubt. Leo tunaanza kumlaumu mtu. Leo tunaanza kumlaumu Mangungu. Leo tunaanza kumlaumu Tiageni. Wapi? Kwa mimi nawaomba wana Simba waliokuwa duniani, sikilizeni. Fakti kubwa, elimu kubwa tunaipata kwa mwanachama wa Karume Unstoppable. Teacher anamaliza. Kwa nini anamaliza GB 64? Anaongea kilichokuwa fact, aongee kilichokuwa meno kama hiyo.
Tunabandika glasi protector
Memory ndogo, huwezi kutunza vitu.
zote
Teacher kaishi South Africa, anajua ligi ya South Africa. Wewe umeishi Tanzania, umeishia Tanzania, unakaa hapa Tanzania, unakaa tu umefocus kushangilia Simba, basi ikikosea kosa kubwa. Tuliona Manchester City alikufa goli 5. Tuliona Arsenal alikufa goli 8. Tuliona Manchester United alikufa goli 6. Mbona hawakutukana wachezaji?
Wanapatikana hapa.
Waligombana viongozi wakaweka sawa. Al Ahly mwaka jana hapa kashika nafasi ya ngapi
Aina yoyote. Licha ya hapo
kwenye ligi yao? Walichofanya wamevunja uongozi.
memory card,
Wamegombana nani? Walichofanya wamegombana na bodi, imebadilisha miundombinu, wapi tulikosea, nani kakosea, kaa pembeni.
umeme pia zipo
Aliyekuwa fakti twende hivi. Mwisho wa siku hakufuatwa mchezaji.
Kazi ni kwako, jisogeze hapa.
Mnapoelimisha nyinyi ambao mnaongea na media kusema wachezaji fulani kauza, mnawataja majina, ipo siku mchezaji atapigwa na washabiki ambao hawaonekani kwenye media.
Brand ya Sasovia
So umesikia umesema wewe.
tena ni brand ya
Lakini kama tukiwa kweli tuna focus kuwaelimisha waliokuwa waonekani, wanaelewa, na nadhani watakuwa wanachukulia hata wakifungwa. Mimi huwa namfuatia sana Haji, namfuatia sana Ali, namfuatia na watu wengine. Huwa wanasema si timu haiwezi kushinda mechi zote bila kufungwa. Maana yake anawatengeneza washabiki kisaikolojia.
Licha ya hapo, lakini pia
Kwa mimi ninachowaambia viongozi wa matawi, washabiki wa Simba, acheni kutukana na wachezaji, ni kitu kimoja kibaya sana.
card reader
Hivi sasa tu focus mechi ya kabingwa.
ikiwemo makava.
Tuna mechi ngumu sana, japo iko nyumbani, inatukuta katika wakati mgumu. Sasa hapa hapa tulipo ndio tutakuja kupigwa mechi hiyo, kwa sababu tunajitakia wenyewe. Mchezaji amecheza, mpongeze. Amekosea, mwelekeze. Lakini mimi yote kwa yote naomba wana Simba, hakuna ugomvi wote, hakuna shida yoyote. Tu focus game ya mechi ya kabingwa, kwa sababu ndio mechi iliyokuwepo mbele yetu. Na huu mwezi ni mgumu sana, 12 kabingwa zimepandana. Unatoka hapo tutakwenda Mapinduzi. Kama kweli nataka Yanga tumpige 5, tuendeni basi na Simba Mapinduzi. Tutampiga kama tukijipanga. Sasa baada ya kujipanga tunahangaika na Yanga kwenye mashindano ambayo hayahusiki kabingwa. Kwa hiyo twendeni kwenye kabingwa tukiwa na uhakika wa kwenda kushinda. Lakini tuachane na hizi kando kando ambazo tunaziendea nazo, si mara Ageni, mara sijui nani. Vyote hivyo is okay, tuliwachagua wenyewe tukawapenda, na mwisho wa siku watatuongoza na tutawaacha. Lakini kesho mtakuja kusema bora ya fulani, ndio Watanzania tulivyo. Lakini tuangalie, kaishatupa kombe, alivyompiga Yanga 2-0, mbona mkumwambia jiuzuru? Alivyochukua kombe tumwambie ajiuzuru. Sasa tunapokuwa tunakwenda tuwe tunaangalia tunaenda kuzungumza nini. Kwa hiyo mimi niwatakie mchana mwema wana Simba wote Tanzania nzima, mkoa wa Dar es Salaam na viongozi wote wa matawi mkoa wa Dar es Salaam. Niwaambie kwamba kauli zetu tutakutana kwenye mkutano wetu tunapoenda kukutaniaga wenye viti wote, tukajadili hapo. Asanteni.